Ruger is enjoying your life right now. I'm not sure if you're aware, bro.
I wish him well, man.
He's actually booked to perform at shows. Listen, bro, he's in Kenya. You know, are you?
Yeah, I know.
The guy, Fake Ruger is in Kenya, a great impersonator of Ruger.
I heard about
Bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye tovuti zetu za Koyote TV Channel 1. Leo nimekuandalia bonge bonge la story, usiondoke usibanduke, baki nami hapa. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twende zetu pamoja na story. Nilikuwa napitapita huko mitandaoni nikapatana na jamaa mmoja anayeitwa Steve Jacuzzi. Steve Jacuzzi ni Mkenya kutoka Kayole anayeiga au kuigiza kama Ruger. Kama unaweza kumuona vizuri kabisa, mwonekano wake na style yake au maisha yake, ameamua kuishi kama Ruger. Na ukimwangalia ni kweli anakaa kama Ruger kabisa. Steve Jacuzzi ameonekana maeneo tofauti tofauti huko Kayole akicheza au kudance dance na kupiga shows huku akijiita Ruger wa Kayole. Sasa story hii au makala haya yamemfikia the original Ruger, yani yamemfikia Ruger mwenyewe kutoka nchini Nigeria. Tumemwona msanii Ruger akiwa anahojiwa katika vituo mbalimbali akiulizwa kuhusu jamaa huyu Steve Jacuzzi au ukipenda mwite Ruger wa Kayole. Ameulizwa na kuambiwa kama anajua lolote ambalo linaendelea kuhusu huyu ama kuna uhusiano gani baina yao. Ruger amekanusha na kusema hajui kinachoendelea, lakini vyenye amemuona anafanya na kuentertain kwa yeye ni Ruger. Amempongeza sana kwa sababu ni kama anamfanyia promotion ya ngoma zake ili zizidi kwenda mbali mbali zaidi. Ruger amedai kuwa pia yeye Steve Jacuzzi yuko katika harakati ya kutafuta riziki. So kwa hiyo sio kitu kibaya mbele. Pia tukirudi kwa Ruger inakuwa ni faida kwake, watu watazidi kumfuatilia na ngoma zake zitazidi kuvuma na kuvuka mipaka kabisa, ziende mbali katika ulimwengu mzima. Story hii nimekuletea moja kwa moja katika tovuti zetu za Koyote TV Channel 1. Acha nikuwekee matukio ambayo Steve Jacuzzi anafanya au Ruger wa Kayole, na pia utamsikia Ruger kutoka nchini Nigeria maneno yake aliyoyasema baada ya kukutana na video au matukio ambayo Ruger wa Kayole anayaendeleza. Langu jina mimi ni Coyote the Barbers. Bye bye. Enjoy.
Hello guys, welcome back to this channel. Today, like today on this news today, we have the trending video of the fake Ruger that have been performing at different countries.
Ruger, take it away. How are you doing? How are you everyone? How are you doing? Somebody say famous! Say famous!
Fake Ruger is enjoying your life right now. I'm not sure if you're aware, bro.
I wish him well, man.
He's actually booked to perform at shows. Listen, bro, he's in Kenya. You know, are you? The guy, Fake Ruger is in Kenya, a great impersonator of Ruger.
Yeah, I know. I heard about
And he's already been booked to perform shows in Kenya.
I mean, I'm happy for him.
Yeah?
Yeah.
You know, I know artists who will shut that down.
I beg, everybody should calm down. I mean, I'm happy for him.
Yeah?
What's good, guys, and welcome back. Now, what has been popping over the weekend? Starting up, massive relief to the fake Ruger or Ruger wa Kayole as the real Ruger comes to his rescue. Now, you guys already know that this fake Ruger has been facing the wrath of social media or netizens, and that was after many came through and criticized him for not only impersonating Ruger but going ahead to book shows and stuff, where many were coming through to say even me could, you know, you can be persecuted for that. Many were out here criticizing this guy while throwing all manner of insults, saying that Ruger will come after you and stuff. But guess what? Ruger or real Ruger finally had his say concerning this Ruger wa Kayole, where he came through and said that everybody must eat. He is something that was considered as a class by the netizens. You know, he came through and said that this guy is out here, you know, trying to chase the peace and stuff. And so he said that he has no problem with him because at the end of the day, he's not producing his songs using the name Ruger, and so he's the one who's benefiting because his songs are being popularized and stuff. You feel me? Anyways, man, here is original or real Ruger coming through to comment about this Ruger wa Kayole. Courtesy BBC One Extra.